Watanzania unawaambia nini kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umepewa?
Kubwa ni kurudisha fadhila kwa sababu wao wamekuamini. Watu wakikuamini unarudisha vitendo. Wamekupa imani zao, warudishie vitendo kwamba mlichoniamini ndo hichi ambacho mimi na present kwenu.
Okay, mwaka jana ulishinda, mwaka huu nani unamwona anakupa challenge sana kwenye kile kitengo, category ambayo upo?
Ngumu kumuona mtu mmoja mmoja kwa sababu tuzo kama wameachiwa watu wao wawe majaji. Umenifahamu? Kwa hiyo ngumu kumuona mtu mmoja mmoja. Najiamini sana, yani najiamini sana kwa kitu ambacho ninakifanya na kinarudisha fadhila kwenye moyo wangu. Kwa hiyo unapofikia hatua nakosa nitaumia, ingawaje inaweza kuniongeza chachu niweze kufanya vizuri tena na tena. Kwenye upande wa uwekezaji, unajua industry imekuwa kwa muda mrefu haiko rasmi, kwa hiyo watu wanaogopa kuweka kiasi kingi cha pesa cha budget kwa sababu urudi wake unakuwa mgumu. Kwa watu wamekuwa wanaogopa, umenifahamu? Sisi wenye roho ngumu ndo tunathubutu, tunaendelea kufanya. Akili yangu huwa naiambia kitu kimoja kwamba stop making stupid people famous. Huwa naiambia hivyo akili yangu nikiwa naamini kwamba kipimo sahihi cha mtu ni watu kwa kitu ambacho wanakifanya. Kwa kile kitu ambacho yeye anakifanya au mimi ninakifanya, kwa watu waliokuzunguka wanakipokeaje? Mapokeo ya watu ndio yanaweza kuwa anakupa wewe sasa uwaze kuanza kuona kwamba kumbe nguvu yangu iko wapi, wapi nakosea, wapi niendelee. Kwa sababu unajua inauma sana kama anaingia mtu wa Mbeya alafu wewe mtu wa Dar es Salaam unakuwa ujengee, na inaumiza kidogo.